Emmanuel Nchimbi ameposti kwamba kama anajiuzuru kuanzia tarehe 4 hata kuwa makamu wa rais tena, kwamba anastaafu siasa na vitu kama hivyo. Sijui kama habari hizo umezipata, maana si za muda mrefu sana tangu zimetoka.
Kwanza mimi sijazipata. Wa Chama cha Mapinduzi, miongozo mbalimbali ambayo Chama cha Mapinduzi kitatoa ndiyo itakuwa miongozo tutakayoipokea.
Sawa, kuna kitu tumekiona leo na tumeona kwamba kwa sababu umekuja tukasema tuko jikoni tunaweza tukapata kidogo majibu. Tumeona kwenye ukurasa wa ni makamu wa rais eh? Makamu wa rais Dr.
Ni makamu wa rais.
Emmanuel Nchimbi ameposti kwamba kama anajiuzuru kuanzia tarehe 4 hata kuwa makamu wa rais tena, kwamba anastaafu siasa na vitu kama hivyo. Sijui kama habari hizo umezipata, maana si za muda mrefu sana tangu zimetoka.
Kwanza mimi sijazipata, lakini kama ziko huko mitandaoni, anayeweza kuzithibitisha mwenyewe ni yule inavyosemekana amezitoa, ndiye anaweza akazithibitisha, kwa sababu mitandao inaweza ikapika jambo hili likawa si la usahihi. Kwenye siasa humu kunatakiwa selectivity. Unakuwa selective, unazungumza na nani, wapi, na kwa nini. Kwa hiyo ukiangalia hizo, ukijikita kwenye kanuni hiyo, basi utajua leo nazungumza na wazee, kesho nazungumza na vijana, na nini vijana wanataka, lugha gani nitumie. Basi utaepuka hizo vibe ambazo zinaweza zikakupeleka katika sehemu nyingine.
Sawa sawa. Leo tuelekee kwa taifa na hata ngazi nyinginezo kwenye upande wa jumuiya ya wazazi CCM. Ujio mkubwa ni upi haswa?
Ujio mkubwa hapa jijini Mwanza ni kwamba tuna maadhimisho ya wiki ya wazazi ambayo yatafanyika kitaifa hapa jijini Mwanza. Tutafanya uzinduzi, tuseme mkoani Mwanza.
Ndio.
Tutafanya uzinduzi tarehe 27 wilaya ya Misungwi kwenye uwanja unaitwa Amani, na kilele kitakuwa tarehe 29 ya mwezi huu wa 8 jijini Mwanza, uwanja wa Nyamagana. Naam.
Na umesema ni uzinduzi wa nini? Tukumbushe tena tafadhali.
Uzinduzi wa kilele cha wiki ya wazazi.
Daha.
Sisi jumuiya ya wazazi kikanuni, tunakuwa na wiki ya wazazi kila mwaka na tumekuwa tukiadhimisha mikoa mbalimbali. Na mwaka huu tumeona tuwaletee watu wa mkoa wa Mwanza. Kwa hiyo sherehe kilele hiki kitafanyika tarehe 29 ya mwezi wa 8 2026.
Kwa nini safari hii ni Mwanza?
Ni uamuzi wana Mwanza walitamani, lakini pia vikao pia vikapendekeza ifanyike Mwanza. Kwa hiyo tukaona tuwaletee Mwanza.
Na samaki waliwe kwa wingi.
Na samaki waliwe kwa wingi. Watu wanapenda samaki.
Sawa sawa. Siku kadhaa zilizopita mimi na mwenzangu Bilea hapa tulikuwa tunaulizana sana hili swali. Jumuiya ya wazazi CCM. Jumuiya ya wazazi CCM hasa ni nini na jukumu lake kwenye chama ni nini haswa? Hicho ndo tulikuwa tunajaribu kujiuliza, kwa sababu tukiangalia kwingine hatuoni kama wana hivyo vitu, ila kwa CCM hiki kitu kipo na tunaona kinapewa uzito kweli kweli. Sasa ni nini hasa, lakini pia ina majukumu gani kwenye chama?
Jumuiya ya wazazi ya Chama cha Mapinduzi actually inaitwa Umoja wa Wazazi,
Aha.
Umoja wa Wazazi Tanzania, Jumuiya ya Chama cha Mapinduzi.
Okay. Oh.
Sasa hili neno jumuiya limedominate, lakini ni Umoja wa Wazazi Tanzania, Jumuiya ya Chama cha Mapinduzi. Jumuiya hii ilianza mwaka 1955. Ni mojawapo ya jumuiya za CCM. Huko nyuma zilikuwepo kadhaa na zingine ziliondolewa kwa mujibu wa kanuni na katiba ya Chama cha Mapinduzi. Sasa ziko jumuiya tatu: jumuiya ya wazazi, jumuiya ya umoja wa wanawake, umoja wa wazazi, umoja wa wanawake na umoja wa vijana. Na sisi majukumu yetu Kikatiba, kikanuni tuna majukumu matano. Tunashughulika na elimu, tunashughulika na malezi, tunashughulika na mazingira, tunashughulika na afya, tunashughulika na utamaduni. Na ndiyo maana jumuiya ya wazazi imekuwa ikimiliki shule mbalimbali. Ndio maana tumekuwa tunamiliki shule mbalimbali.
Wanaokuwa kwenye hii jumuiya ya wazazi, kuna nini tunasema, kuna kuanzia ama kuna kile kigezo cha umri, kuanzia umri fulani unatakiwa uwe kwenye, kwa sababu tunaona kuna vijana lakini pia tunaona kuna wazazi. Kuna kigezo cha umri pia ambacho kinazingatiwa?
Naam, kuna kigezo cha umri na hatuna limit ya umri. Tuna kigezo cha umri kwamba ukiwa mwanamke, ukiwa na jinsia ya kike au ya kiume kuanzia miaka 18 na kuendelea.
Oh. Sawa sawa.
Sawa, sasa tu kwenye maadhimisho ya siku ya wazazi kitaifa, yana ujumbe gani? Ikiwa namaanisha kauli mbiu.
Kauli mbiu tulionayo ni malezi bora ni msingi, malezi bora na uzalendo ni msingi wa taifa. Hiyo ndio kauli mbiu tunayokwenda nayo.
Sawa, sasa ni changamoto zipi kubwa za wazazi ambazo jumuiya ya wazazi imeweka mkakati kuzitatua baada ya maadhimisho?
Hatuna changamoto specific ambazo tumezi identify, lakini tunajua kwamba kama taifa, kama jamii, tuna changamoto ya malezi. Tuna changamoto malezi ambayo yanabeba maadili. Kumekuwepo na mmomonyoko wa maadili kwa vijana wetu na watu mbalimbali, lakini pia kama taifa uzalendo unakwenda ukipungua kwa watu. Ndio.
Sawa sawa.
Changamoto nyingi ambazo niangalie tu, tukiangalia kauli mbiu sasa, tusome malezi bora, uzalendo na msingi wa taifa. Lakini changamoto nyingi zipo ukiangalia kwenye ngazi ya chini kabisa, huku kwenye mitaa, yani kuanzia mitaa, nasema ngazi ya chini kwenye kijiji, kata na kule.
Ni msingi.
Mikakati gani ambayo kama jumuiya ya wazazi imeiweka kushughulikia hizi changamoto, jumuiya ya wazazi kuanzia chini?
Mikakati tunayoweka ni kwamba turejee kule tulikokuwa. Tanzania ya sasa ni tofauti na Tanzania ya zamani. Watu wenye umri unaotaka kufanana na wangu au unaozidi wangu, tunajua namna jamii ilivyokuwa inaenenda. Siku za nyuma hizo, akitokea mtoto anakuwa ni mtoto wa jamii, akikosa anatandikwa barabarani, tofauti na sasa hivi ambako ukitandika mtoto wa mtu wewe unasubiriwa kwenda polisi na hatimaye kwenda mahakamani. Sasa vitu vya namna hiyo ndio vimeifanya jamii mmomonyoko wa maadili, malezi, makuzi, na kubwa jingine ni teknolojia advancement, technological advancement, ukuaji wa teknolojia. Sasa hivi mambo, kijana mdogo anamiliki simu, mambo utandawazi umechangia mmomonyoko wa maadili katika jamii yetu.
Sasa swala la uzalendo, nasema tunaambiwa kwamba unatakiwa kuwa na uzalendo na taifa lako, lakini ni kauli ambayo kama tata, yani watu wengi hawafahamu kwamba tunaposema kwamba unatakiwa kuwa mzalendo kwenye taifa lako, wachache sana ambao wanaweza kuelewa nini maana ya uzalendo kwenye taifa. Sasa kama jumuiya ya wazazi, ni mikakati ipi ambayo mnaifanya kuhakikisha kwamba kuanzia ngazi ya familia wanatambua namna ya kuwa wazalendo kwenye taifa lao?
Sisi tunatoa rai na zoezi hili ni shirikishi jamii kwa upana wake, wazazi, walezi, viongozi wa umma, kwa mfano watu wa dini, madhehebu ya dini, tunawashirikisha kuhakikisha kwamba wanakuwa sehemu ya kutengeneza jamii iliyo bora na uzalendo pia uwepo.
Sawa sawa. Umezungumzia pia suala la teknolojia katika moja kati ya majibu ambayo umeyawasilisha kwamba imekuwa ni changamoto hasa kwenye
Tuone kwamba sisi wenyewe kama jumuiya kwamba tubebe jukumu hili. Sisi wito wetu tunautoa kwa jamii yote ya Tanzania. Kwa mfano, unazungumzia habari ya teknolojia. Teknolojia hii si ya kwetu tu. Hivi karibuni taifa la Australia limelimit vijana kuanzia miaka 16 wasi access baadhi ya mitandao. Uingereza ambao na wao pia Wameweka sheria miaka 14 kwa mtoto huwezi ukaaksesi baadhi ya mambo kwenye mitandao. Huoni kwamba sasa sisi ambao tunaiga, ambao tunapokea teknolojia, wenzetu ambao ndio waliovumbua teknolojia katika advanced stage ya kwao wameona kwamba mitandao, teknolojia ina changamoto, ndio maana sasa wamelimit Australia, Uingereza. Kwa hiyo kama ndio hivyo, na sisi na we have to see as a signal, na tujitengeneze kwamba sasa haya mambo ya mitandao, utandawazi ni changamoto kubwa na inaweza ikatuhatarishia katika makuzi na malezi ya vijana wetu.
Wenzetu wameshindwa pengine au wamefanikiwa pengine ni kwa sababu ya sera, na sera ikiwekwa basi inaweza ikawa ni sheria moja kwa moja, yani kwamba sasa ni marufuku, ni marufuku na inatakiwa ifanyike hivi, inatakiwa ifanyike hivi. Sisi tunakwama wapi? Kwa sababu kwani sisi hatuwezi kusema kwamba sasa kuanzia umri fulani hutakiwi kufanya hivi ama kuna limit ya aina fulani. Sisi tunashindwa wapi ama tunachelewa wapi kwenye eneo hilo?
Nafikiri tusilaumu kwamba tumechelewa wapi. Ni sisi wenyewe sasa tuone hivi viashiria vinavyokuja kwa ajili ya mmomonyoko wa maadili, na sasa tuamue kama jamii, na wala tusinyoshee kidole kwamba jamii fulani haifanyi kazi yake. Kwa mfano, tunafikiri viongozi wa dini ni sehemu kubwa sana ya kuleta chachu ya maadili, makuzi na malezi katika jamii yetu. Wao wafanye ya kwao, jamii sisi wazazi na walezi tufanye ya kwetu, serikali nayo ije na ya kwake. Lakini collectively tupinge haya yanayoletwa.
Mwenyekiti,
Sisi jumuiya ya wazazi structure yetu inakwenda mpaka chini. Tunaanza taifa, tunakuja mkoa, tunakuja wilaya, tunakuja kata, tunakwenda tawi. Kwa hiyo tunao kwenye ngazi ya matawi tuna anaitwa katibu elimu, malezi na mazingira. Yupo kwenye kata, yuko katibu elimu, malezi na mazingira, wilaya, mkoa mpaka taifa.
Okay. Sawa. Sasa kabla sijaja kwa wa mkoa sasa, turudi hapa. Ukiangalia jumuiya ya wazazi kwa upande sasa wa siasa, mnafanyaje kuhakikisha kwamba unajua siasa inaanzia ndani ya familia moja moja, huko ndo kuna misingi ya kisiasa. Ni namna gani jumuiya ya wazazi inaweka mfumo wa siasa unaojenga vijana mazingira mazuri ya kushiriki siasa, au kuna mambo ambayo yanapaswa kubadilisha, yani kwa mtazamo wako kama mwenyekiti wa jumuiya ya wazazi kitaifa?
Siasa ni utashi. Ziko familia zitaki kusikia siasa na ziko familia zinapenda siasa. Unaweza kuta mmoja, kuna vijana wawili watatu wanashabikia chama, ni wanachama wa chama fulani na wengine chama kingine, wengine hawana vyama. Kwa hiyo sisi kama jumuiya ya wazazi tuna promote siasa kote kote.
Unataka kusemaje kwamba jumuiya ya wazazi haiangalii itikadi ya chama, kwamba mnawajibika? Kwa mfano mkisema swala la familia, labda wazazi mnajumuika kwenye yani tuseme bila kuangalia chama.
Ndio.
Au ni CCM peke yake? Yani hii jumuiya ya wazazi inashughulika sana na watu CCM peke yake au na nje ya CCM?
Inashughulika na CCM na nje ya CCM. Kuna falsafa moja inasema siasa ndani ya CCM na nje ya CCM kwenye umma. Kwa hiyo ndio maana tunakwenda kote mpaka huko. Lakini solely hii ni taasisi ya ndani ya Chama cha Mapinduzi.
Okay.
Tumekwenda chama kwa chama, lakini haya ni maridhiano ya kitaifa ya umma, ya watu wote, na wala haiwi kwamba labda CCM kama chama kwa kuwa ndio kina serikali kinakwenda kuridhiana na NCCR Mageuzi. No. Tunaridhiana kama jamii, kama nchi, ili tuwe na ustawi mwema.
Sawa.
Jumuiya ya wazazi haina msimamo tofauti na msimamo ambayo CCM imeuchukua. Tumeahidi katiba mpya, Tumeiweka kwenye ilani na itakuja.
Usiseme mwenyekiti kwamba moja kwa moja kwamba haiwezi kuwa tofauti, kwa sababu tumeona ndani ya chama kunakuwa na makundi, kuna wanaoweza kukubali, kuna wengine wanaweza kukataa kwamba hapana, sisi kama jumuiya ya wazazi hatukubaliani na mchakato wa katiba mpya.
Sisi kama jumuiya ya wazazi, taasisi ndani ya Chama cha Mapinduzi, tuko mbele, tuna advance process ya katiba mpya kwenye nchi yetu kama ambavyo tumeahidi.
Endelea kuifuatilia YouTube channel yetu Jembefmtz. Subscribe, comment, like and share.